Umetoka wapi?
Kaka, nimetoka kwa fundi naelekea nyumbani.
Vizuri. Umetoka huko huko nyumbani. Na kuanzia sasa hivi ninavyoongea, hautatakiwa tena kurudi pale tunapoishi ama tulipokuwa tunaishi.
Kivipi kaka, mbona mimi sikuelewi?
Swali zuri. Tumeshampoteza Mona. Na kuna kuelekea naweza nikakupoteza na wewe, na sipo tayari kukupoteza pia na wewe.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kifo cha Mona kimesababishwa na wewe?
Yusta, umenielewa vibaya. Mimi siwezi kuwa sababu ya kumpoteza dada yangu. Sawa? Na napokwambia jambo, wewe unaelewa na kulitafakari kwanza. Sio unanishauti tu.
Kaka, mbona mimi sikuelewi? Yaani sikuelewi kabisa. Kodi bado ya miezi 3 bado. Pale ukiangalia kuna vitu vya Mona, vya kwangu, hata picha za baba na mama jamani. Unataka tuondoke tena pale?
Yusta, hebu nisikilize kwa makini. Nimeshaongea mara moja, naomba unisikilize. Sitaki tena malumbano mbele za watu hapo naanza kudhalilishana. Nimeshakwambia kuanzia sasa hakuna kurudi tena pale ambapo tulipokuwa tunaishi.
Kaka, unaongea kuhusu nini?
Unaanza vitu kushinda uhai wako. Unajua uhai ni wa thamani kushinda hata hivyo vitu. Kumbuka vitu kwamba vinauzwa dukani. Furniture tu hizo hazina thamani yoyote tofauti na uhai wako. Naongea mara ya mwisho. Kuanzia sasa hivi hakuna tena kurudi pale ambapo tulipokuwa tunaishi. Wewe na mimi tunaenda pasipojulikana. Unanielewa?
Kaka, unanipiga. Kaka, huu ndio upendo uliomwahidi baba na mama utatuoneshea dogo zako.
Yusta, Yusta. Tatizo sio kwamba nakupiga kama sikupendi mdogo wangu. Nakupenda tena nakuthamini sana. Lakini nafanya hivi yote kwa sababu ya kukutetea wewe. Nimempoteza Mona. Nimempoteza Mona katika jambo la kumpambania yeye. Sitaki pia nikupoteze na wewe. Si unanielewa?
Kaka, ndio unanipiga.
Yusta. Nisamehe dadangu, sawa? Nakuomba nisamehe, pole. Pole, ila nakuomba hebu nifuate kule ambapo mimi nataka tuende. Sawa? Nakuomba, niko chini ya miguu, sihitaji kukupoteza dadangu. Nisamehe sana, sawa? Pole.
Bwana Komelelo, baada ya muda mrefu kupita nimerudi tena ndugu yangu. Saizi nilipokuja, naomba unipatie dawa ya uhakika, maana kuna changamoto nyingi sana napitia kwenye hiyo kazi yangu. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Kijana, kusaidia na kusaidia. Shida yako wewe na kupatia dawa, ila pesa unipi. Wewe unadhani dawa inafanya kazi bila kutoa hela yangu?
Ndio maana nimekwambia ndugu yangu, ile dawa ulionipa napitia changamoto, ndio maana sipati hiyo hela. Ndio maana nimerudi tena. Lakini ungenipatia dawa ya uhakika ambayo ingenipatia hela, mbona kazi ingekuwa ndogo tu, mimi ningekuwa nakupa hela yako.
Sikia wewe mkaka. Katika kazi zetu 15,000 ni raundi moja. Sasa na wewe umeegea shilingi 30,000. Ni raundi hizi raundi mbili kama hutaki sepa.
Yaani wewe mmoja mtaani kwangu afu unanipangia cha kufanya au vipi?
Unasemaje?
Na buruza ninavyotaka mimi. Mimi nakong'ota mpaka nichoke mwenyewe. Yaani ushaingia, mimi nabidua mpaka ninavyotaka mimi. Yaani mpaka nichoke mwenyewe, mpaka jasho, yaani mpaka jasho litoke mwenyewe. Unanipangia cha kufanya ushafika mtaani kwangu?
Unasemaje? Mpaka jasho likutoke?
Wewe sikia, nikiamua nitakupigia kelele za kunibaka.
Kijana, unataka dawa yenye uhakika? Dawa yenye uhakika nitakupa, ila kwa sharti hili moja tu, inatakiwa na wewe ujali mtu anayekupa dawa, sio kupewa dawa wewe ukapata mafanikio yako ukamsahau mtu aliyekupa dawa. Hicho kitu sio kizuri sana.
Sawa ndugu yangu, wewe nimekuelewa na nakuahidi mambo yakienda vizuri na wewe mwenyewe utafurahi.
Wewe bwabwaja tu, alafu usifanye vitendo, ndio utanijua mimi ni nani. Alafu bora umekuja mwenyewe, yule mwenzako yuko wapi?
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, hizo kazi napitia changamoto, na yule pale ni mtoto wa kike, amemshindwa haya majukumu, ameondoka, amepata mwanaume, akasema anaenda kuishi na mume wake. Sasa mimi nitafanyaje?
Yaani mimi nikubaki mtaani kwangu. Wewe umefikaje? Wewe umefikaje?
Umenileta wewe hapa.
Afu unaletea mapepe au vipi? Kwanza usiniambie habari za raundi mbili. Yaani ushakula hela yangu afu unakuja kuniambia raundi mbili. Yaani mimi naburuza ninavyotaka mimi. Sijui unanielewa? Yaani wewe ushafika ushafika tu. Ukatae ukubali utajua wewe. Lakini ushafika na buruza ninavyotaka mimi. Yaani mpaka jasho na hakikisha linanitoka. Afu sikizia usiniletee mapepe. Wanangu kibao kwa na Upwiru kina Kiponza, kina Chidi, kina nani? Sijui umenielewa. Ukileta mapepe tu mimi nawapigia. Wanangu mpaka kina Alani huko, sijui umenielewa. Tena wakiingia mu vurugu lake sio la kitoto, utaumia. Au nipige simu?
Basi. Lakini wewe mkaka, ufananie kabisa na kazi ambayo unataka kunifanyia mimi sasa. Yaani wewe ungekuwa upo posta, ungekuwa yani upo sehemu ambazo zinafanania na wewe.
Wa mimi sina ubinadamu. Yaani mimi sio mwema kabisa, nishakwambia mimi sio mwema. Mimi sio mwema. Mimi sio mwema hata kidogo. Wewe ushaingia, ushaingia. Panda kitandani mimi naye nikaburuza.
Lakini sawa, umeamua wewe kunifanyia hichi kitendo. Sawa, mimi nimekula hela yako 30,000. Isipelekee mimi ukaja ukaniumiza. Yaani ufanani kabisa.
Mimi sitaki kuongea sana. Bosi ushakuja, tushafika. Unachombombea nini sasa? Panda kitandani mimi niburuze, alafu upate nini?
Jamani wewe mkaka.
Peleka ufuka huo. Au nipige simu? Ah, pia nini sasa?
Ninapoangalia ni jambo la heri kama kaolewa, kwa sababu yeye mtoto wa kike. Hawezi kusema unakaa naye miaka yote. Unaona? Jambo la kumshukuru Mungu kama kaolewa. Kitu kibaya angekaa tu hadi miaka yote huko hajaolewa. Hapo ndo unaanza kusema ana mikosi, sijui ana balaa, hapo sawa. Lakini kapanda mume kaolewa, jambo la kumshukuru Mungu.
Alafu nimekumbuka. Afu kuna dawa gani hiyo? Afu bwana wazungu bwana. Hizo wengine hatujasoma. Ile inaitwa nimekumbuka, Invisible. Unaonaje ukinipatia ile dawa?
Kijana, nataka nikushauri jambo moja kama utanielewa. Hivi unaonaje hii kazi ukaiacha, ukaenda kufanya kazi nyingine, kujipisha matofali, kusoma mchanga, kufanya fanya vibarua unapata hela. Na hii kazi unayoifanya hii, unajua kuna muda mwingine utakuja kukutana na mtu ambaye ana dawa nzito sana kuzidi ya kwako.
Mzee wangu, tofali zipo za aina hizo? Kuna inchi 5 na inchi 6. Hivi unajua tofali ya inchi 6 wewe?
Yaani mimi kabisa nitokea hapo nikabebe tofali. Hapo hujanishauri. Mimi na wewe kazi yangu inanifaa. Ukiniongezea tu na hiyo dawa niliyokuambia hapo, hata nikikutana na mtu hivi yani yeye mwenyewe anajua kabisa huyu mtu kweli ana shida. Mbona kila kitu kinaenda vizuri. Hii mimi ndo kazi ambayo inanifaa.
Kijana nakuonea huruma sana. Ah, vile umechagua wewe mwenyewe kazi yako, basi tapambana nayo. Mimi nikutakie siku njema, dawa takupatia.
Kumbe unajua kama kuna kazi mtu anaipenda. Ndio maana ndo mwenyewe unaifanya hiyo kazi. Wala wewe ndio ukaenda kubeba tofali. Na kuahidi ndugu yangu, safari hiyo ukinipa dawa yenye uhakika tu, nikipata hela mbona mwenyewe utafurahi na utaenjoy kabisa. Si unanijuaga mwenyewe, sinaga mambamba kwenye mambo ya hela, useme tu mambo yameenda ovyo.
Wewe vipi? Mbona usauli sasa?
Nina maagizo kutoka kwa Mr. Anthony.
Maagizo yapi hayo?
Kuna kijana mgeni tulimkaribisha, lakini toka tumemkaribisha yule kijana mambo ndo yameenda ndivyo sivyo, tofauti tofauti. Sasa basi, Mr. Anthony ameniambia na wewe ni mmoja wetu katika kundi letu. Mr. Anthony alimwagiza Dr. Alex kwenda kumtibia dada yake na Kioma, na kama unavyojua kazi yetu sisi inahitaji majangili, kwa sababu huwezi kufanya kazi ukiwa na muuguza mgonjwa, huwezi kufanya kazi ukiwa na mawazo unamwaza mwanamke. Sasa iko hivi, Dr. Alex alimuua dada yake na Kioma, lakini Kioma naye kaamua kuchukua maamuzi ya juu kwa juu kumuua Dr. Alex.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dr. Alex amefariki
Ndio,
na aliyetekeleza mauaji ya Dr. Alex ni Kioma?
ndio.
Sawa. Kamwambie Mister nimeipokea taarifa na nitaifanyia kazi. Ila Kioma ni mtu ambaye aliyetambulishwa kwetu na tulimfahamu kwa Kioma ni mmoja wetu. Sawa. Mimi nitatekeleza hilo jukumu. Kama Mr. Anthony anamtaka Kioma awe mzima au amekufa, basi atakuja.